Tukiendelea makofi na ndelemo na shangwe na vigeregere. Karibu mkurugenzi wetu. Makofi. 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 Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaye chombo cha Bwana ambaye anayetumika usiku na mchana, ambaye anawiwa na kazi ya Bwana. Jimbo letu la Pwani Magharibi, idara yetu ya WWK. Jamani, si kweli? Si kweli? Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Na wakati huu ana somo letu zuri kabisa. Andaa moyo wako kwa ajili ya kulipokea neno la Bwana. Chombo cha Bwana kipo na Bwana anaenda kumtumia mkurugenzi wetu mzuri. Mkurugenzi wetu ameamua kujitoa kwa Bwana, ambaye yuko tayari kumtumikia Bwana. Haleluya! Anatoa muda wake, anatoa mali zake, pia anatoa hata kwa ajili ya nguvu zake kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Mungu akubariki wewe mwanamke, ni wakati mzuri. Mkurugenzi, Mungu akubariki. Karibu sana kwa ajili ya kumtumikia Mungu wako. Asante sana.
Naomba turudishe makofi kwa Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tuna haja na wewe. Sante, umesema nasi kwa kipindi kilichopita, bado tuko mbele zako. Umetuleta mahali hapa kututengeneza. Umetuleta mahali hapa, wewe ndio una haja na sisi. Ndivyo ulivyomwambia yule kwamba punda yule una haja naye. Na sisi tuko mbele zako Bwana. Wewe umesema sio sisi tuliokuchagua bali ni wewe uliotuchagua. Baba, tuko chini ya miguu ya Bwana Yesu tukitamani kusikiliza kutoka kwako. Namfunika mtumishi wako na damu ya Yesu, nikiomba Roho Mtakatifu amwatamie, mwatamie kila mwanamke. Yesu, gusa ufahamu wa kila mmoja, tukatoke tofauti mwanzo na mwisho. Na inua fahamu zetu, na pinga pepo la kusinzia, mikataba ya kuzimu kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu utawale mwanzo na mwisho. Mtumishi wako akuinue wewe, na wewe utawale. Tukutane na wewe, uinuliwe sana Baba yetu, tuna haja na wewe, ukajitukuze katika jina la Yesu. Mtumie kama punda, akubebe wewe, akuinue wewe, akuseme wewe, maana hawa watu ni mali ya Yesu. Baba, tunajiachia kwako tukikutukuza. Umesema wawili au watatu wakusanyikapo kwa ajili yako, Baba utakuwa pamoja nao. Nasi tuko zaidi ya wawili. Baba, tutembelee katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wote ukurudie wewe. Amen. Piga makofi. Karibu.
Naomba tukae wanawake. Asanteni viongozi wangu kwa kunitia moyo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana asifiwe wanawake. Bwana asifiwe wanawake. Somo langu au somo nililoliandaa linajulikana kama mwanamke na vazi jeupe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke na vazi jeupe. Haleluya. Itikia basi huko nyuma huko, haleluya. Mwanamke na vazi jeupe. Naomba tusome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5. Msomaji wetu tusaidie. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8.
Amina. Mathayo 5 mstari wa 8 unasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Amen.
Rudia tena.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Amen.
Asante, Mungu akubariki mama mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vazi jeupe linawakilisha moyo safi au moyo mweupe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambao ninauzungumza, ambao kwa ujumla umebeba tafsiri ya utakatifu, una maana ya utakatifu ni jumla ya mwenendo wako. Jumla ya mwenendo wako, namna unavyoongea, namna unavyoenenda, namna unavyoishi, hayo yote yamebeba usafi wa moyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa kadiri moyo unavyochafuka, ndivyo na vazi lako linazidi kuchafuka. Na ndio maana nimetamani asubuhi ya leo tujifunze kwa habari ya mwanamke na vazi jeupe. Kama nilivyosema, vazi jeupe linawakilisha mioyo yetu. Mungu anavyotuangalia, anatamani sisi wanawake tuwe na mioyo iliyo safi. Sema amen. Kusudi la Mungu kwetu mimi na wewe tuishi tukiwa na mioyo safi. Kama ambavyo tumesoma neno la Mungu linasema, heri wenye mioyo, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hatuwezi kumuona Mungu kwa sababu nyingine yoyote, lakini tutamuona Mungu pale tutakapoamua kuishi maisha ya usafi. Sema amen. Sema amen. Usafi wa moyo unategemea na namna ulivyoamua kuishi. Usafi wa moyo unategemea na namna ulivyoamua kuenenda. Niko hapa na kutia moyo mwanamke mwenzangu, kama maandiko yanavyosema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tutamuona Mungu duniani, lakini tutamuona Mungu kwenye ufalme wake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa nini moyo safi? Kwa sababu yako mambo mengi yanayochafua mioyo yetu. Yako mazingira yanayoweza kuchafua moyo wako. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Lakini nataka nikwambie mwanamke mwenzangu, ni kweli uamsho umekwisha kuja kwa watu wake, lakini wako watu mpaka leo hawajaona dalili, hawajaona chochote. Nataka nikwambie, ukiwa na moyo safi, Mungu atashuka, Mungu atakaa, mambo makubwa yatatokea kwako. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tuseme amen. Sema tena amen. Sasa ili uwe na moyo safi, ili uenende kama Mungu anavyotaka, lazima ukubali matengenezo. Na Mungu ametuleta hapa katika mlima huu ili tuweze kutengenezwa. Mfinyanzi bado hajamaliza kazi ya kututengeneza. Nilivyo jana sivyo nilivyo leo, nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho. Kwa sababu hiyo haifai kunihesabia dhambi ya jana, haifai kunihesabia makosa ya jana, maana mfinyanzi anaendelea kutufinyanga. Tuseme amen. Tuseme amina. Sasa inawezekana ulianza safari yako vizuri katika hali ya usafi wa moyo, lakini kadiri unavyoendelea moyo umechafuka, moyo umeingia uchafu. Ngoja nikwambie, ili uweze kujua moyo umeingiliwa na uchafu, lazima uwe na ujazo wa Roho Mtakatifu kiwango cha kutosha. Lazima uwe macho kiroho, ndipo unapoweza kutambua kwamba moyo wangu au nafsi yangu imeingiliwa na uchafu. Kama huwezi kutambua, kuna watu wanaweza wakawa wanamtumikia Mungu lakini wameshachafuka. Kuna watu wanaweza wakawa wanapiga magoti kuomba lakini mioyo yao imechafuka. Kuna watu wanaweza wakatoa mpaka na sadaka lakini mioyo yao imechafuka. Habari njema ni hii, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Biblia inasema, je, kwa dhambi yangu niombe toba? Labda kwa kutoa vitu yamkini Mungu itampendeza. Hatuwezi kuomba toba kwa kutoa vitu. Tunaomba toba kwa kutubu na kuacha njia zetu mbaya. Ndipo Mungu atakuja na kutubadilisha. Sema amen. Wakati naendelea, jichunguze moyo wako. Yawezekana ulianza vizuri, lakini umefika mahali umelichafua vazi lako. Umefika mahali umejichanganya. Ashukuriwe Mungu wa Israeli. Leo tunakwenda kuyafua mavazi yetu. Leo tunakwenda kuyang'arisha mavazi yetu. Jamani, haleluya. Baba anapotutazama atafurahia vazi lililo safi. Akikuangalia mtoto wake pale Picha Ndege, pale Kibamba, pale Kongowe, pale Mlandizi, anajivunia wewe, maana umekubali kulitunza vazi lako. Kutunza vazi sio kitu rahisi. Kutunza vazi ni gharama. Mimi nimelivaa tu hapo chumbani, ikabidi nilishikilie hivi, maana niko mrefu kwenda chini. Imebidi nilishikilie vazi ile lisichafuke. Sio rahisi kutunza vazi. Roho Mtakatifu akiwa na sisi, tunaweza tukatunza mavazi yetu. Jamani, haleluya. Walokole wengi tumeacha uzinzi. Walokole wengi tumeacha ulevi. Walokole wengi tumeacha uchawi. Lakini walokole wengi tuna tabia za maneno maneno. Tuliookoka wengi ni wasengenyaji. Hata hapo ulipokaa yawezekana unamsengenya jirani yako. Hata hapo ulipokaa unamwazia mabaya jirani yako. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Jamani, haleluya. Hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Zile mbingu ni mbingu za watakatifu. Zile mbingu ni mbingu za waliojikana. Zile mbingu ni mbingu za walio tayari. Jamani, haleluya. Siwezi kwenda mbinguni kwa sababu mimi ni mchungaji. Hapana, wako wachungaji wengi watapotea. Siwezi kwenda mbinguni kwa sababu ni mkurugenzi wa jimbo. Hapana, wako wakurugenzi wengi watapotea. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwanamke mwenzangu, tunza vazi lako, tunza vazi lako, asije mtu akakusababisha kulichafua vazi lako. Hatujui siku wala saa Bwana anapokuja, tuwe tayari. Jamani, haleluya. Kitabu cha Ayubu kinasema ule mstari ambao Mungu ameuchora hakuna anayeweza kuuvuka. Unaweza ukalala mzima ukaamka marehemu. Na kutia moyo kwa jina la Bwana, tunza vazi lako kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Tunza vazi lako mwanamke. Sema amina. Sema tena amina. Masengenyo yasikuchafue. Maneno maneno yasikuchafue. Uzushi usikuchafue. Fitina isikuchafue. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Kama unanielewa piga kelele, sema amen. Wanawake sisi tuna maneno. Tumejihalalishia dhambi ya maneno. Tumefikiri maneno sio dhambi. Nadhani kuambie maneno ni dhambi kama uzinzi. Masengenyo ni dhambi kama uasherati. Hakuna mchafu atakayeurithi ufalme wa Baba. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wanawake, ili uamsho uje, lazima tutupe yasiyofaa, tuweke pembeni yasiyofaa. Mungu atashuka mzima mzima. Tukiita ataitika, tukimtafuta atapatikana, tukibisha atafungua, maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Sema amina. Heri wenye moyo safi. Hebu mguseguse jirani yako, mwambie jirani acha mambo yasiyofaa. Mwambie jirani achana na mambo hayo madogo madogo.
Eti mtu amekukwaza unanuna wiki nzima. Mwenyekiti wa WWK hajafanya kama unavyotaka kanisani, unasusa na chama. Hayo ni mambo ya chekechea. Mwambie jirani, hayo ni mambo ya chekechea. Jamani, haleluya. Wanawake waliojaa Roho Mtakatifu wana uwezo wa kukwepa mishale. Mshale unapokuja anatia za hapa, ukipiga hapa anaruka hapa, ukipiga juu anashuka chini. Ana uwezo wa kukwepa mishale. Haleluya. Tunza vazi lako, tunza vazi lako, tunza vazi lako, tunza vazi lako. Vazi lako lisichafuliwe. Usiwe sababu ya kuchafua vazi lako. Mungu amekuamini. Mimi Agness wa Barambilwa, mtoto wa mzee Haule, nikitembea mitaa ya Kibaha, unaniona nilivyo eh? Unaniona nilivyo eh? Mweusi, mfupi, mwanamke ninajiamini acha kabisa. Nikitembea kwenye mitaa ya Kibaha, najua mbingu zimeniamini. Najua mashetani anajua kwamba yuko mtu anayempenda Mungu. Jamani, haleluya. Hayo mengine Bwana ni mambo madogo sana. Wazungu wanasema minor issue. Hayana maana. Weka mbali, weka pembeni. Wewe ni giant la Yesu, mwanamke uliyeaminiwa na mbingu, unatanguliza mguu wa kulia unapita. Hata kama mme wako amepinda, yani ni mkorofi, wewe umetulia pale, una maneno mengi. Mwanamke unatoa hesabu ya maneno, halafu unakwenda mbele za Baba unaomba, unamwambia Yesu, umenipa mwanaume huyu mkorofi, mwanaume huyu amepinda, lakini najua Yesu wewe ni mwanaume wa wanaume, unaweza kumnyoosha mwanaume huyu. Wapendwa, Yesu anaweza. Usichafue vazi lako, tunza vazi lako. Bibi harusi anapoingia kanisani kwenda kufunga ndoa, anakuwa na msaidizi anaitwa matron. Kazi ya matron ni kuhakikisha bibi harusi wake yuko safi, hachafuki, yuko makini kabisa, hatua zenyewe za mahesabu. Ameshika vazi la bibi harusi wake. Tunaye Roho Mtakatifu, yeye ndiye matron wetu anayehakikisha vazi letu liko safi wakati wote. Makasirisho ni mengi kwenye hii dunia, maudhi ni mengi kwenye hii dunia. Wakati mwingine aliyekukosea amepiga magoti ananena kwa lugha, yuko pale shandalala shandalala, na unajua jana amekukwaza, unatamani kumwambia acha kunena kwa lugha, haiwezekani. Unatamani kumnyanyua, haiwezekani. Kwenye michango wa kwanza kuchangia hela nyingi kuliko ya kwako, na jana amekukwaza. Unatamani kumwambia mchungaji umjui huyu, achana na hiyo, ziko mbingu zinakujua. Jamani haleluya, jamani haleluya. Tunza vazi lako, usiruhusu vazi lako lichafuliwe na chochote. Wewe ni mtu wa maana sana. Yesu amekufia msalabani. Sema amen. Sema tena amen. Jirani asiyokoka ni nani? Jirani ni mtu mdogo sana. Mpendwa mwenzako ni mtu mdogo sana. Mgeukie jirani yako, mwambie yule anayekukwaza ni mdogo sana. Mwambie yule anayekuumiza ni mdogo sana. Wewe unayenisikiliza ni bonge la jitu, limekwenda hewani, lina miraba minne hivi. Wewe ni bonge la jitu. Sema amen. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni bonge la jitu. Sema amen. Sema tena amen. Mungu anataka wanawake wa jimbo la Pwani Magharibi tuwe kama wale mbweha waliofungiwa wakawashiwa ile mienge wakaenda kuiangamiza mashamba ya Wafilisti. Sisi ndio wale mbweha, tukienda mashariki tutaangamiza, tukienda huku tutateketeza. Mimi na wewe ni mbweha. Tunza vazi lako. Sema amen. Hivi mbinguni na hayo makwazo kipi kizuri? Kipi bora? Si ni mbinguni? Tunza vazi kwa gharama yoyote. Usisahau hilo neno. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba tusome Wakolosai 3:8. Msomaji wangu naomba unisaidie. Kolosai 3:8.
Amina. Kolosai 3:8 inasema, Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Asante sana, rudia tena.
Amina. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi.
Mama ananikia kwa mahesabu. Hasira inachafua vazi. Umeona vazi linavyochafuka eh? Hasira inachafua vazi. Weka mbali hasira. Hasira inachafua vazi lako. Usiniambie Biblia imesema tuwe na hasira ila tusitende dhambi. Hasira inampelekea mtu kwenye dhambi. Nitakufafanulia baadaye. Sema amen. Uovu, tumeambiwa tuweke mbali uovu. Uko uovu katikati yetu, ili turudi kwenye uamsho, ili turudi mahali Mungu ametuweka. Wanawake lazima tuache uovu. Sema amen. Uovu unachafua vazi lako, unakuchafua. Unaweza ukawa unaimba unasema Bwana asifiwe, lakini vazi lako limechafuka. Mungu atusaidie wanawake. Tunaweza tukaonekana tuko vizuri kwa wachungaji, tukaonekana tuko vizuri kwa viongozi, wakatupigia makofi, wakatupa na nafasi za uongozi, lakini mavazi yetu ni machafu, yamekwisha kuharibika. Asubuhi ya leo Mungu anasema tuweke mbali. Haleluya, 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 haleluya. Wanawake wenzangu, tuweke mbali. Mungu anatumia wanawake. Mungu anafanya ishara na maajabu kupitia wanawake. Mungu atakutumia wewe kuzalisha muujiza, kumfunua Bwana. Lakini ili Mungu akutumie, lazima ulitunze vazi lako. Lazima uweke vazi lako katika hali ya usafi. Jamani, amina. Tunza vazi lako. Tunza vazi lako. Kuna wakati itakulazimu uache rafiki. Kuna wakati itakulazimu uache mtu wako wa karibu. Biblia inasema mkono wako ukikukosesha kata. Ni afadhali uende una mikono miwili lakini kata mwanamke. Tunza vazi lako. Jamani, haleluya. Hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni, hakipo. Watakatifu wale washindi walioshinda dunia watalikanyaga jiji la Yerusalemu, wataingia jiji la Yerusalemu, na Yesu mwenyewe atatukaribisha, atatufuta machozi, atasema karibuni wanangu. Randoriamaka rekeshekenteria Masai. Tunza vazi lako. Mbinguni hakuna kinyonge wapendwa, mbinguni hakuna viongozi. Unaweza ukawa kiongozi ukaishia duniani. Hatuendi kwa tiketi ya uongozi, hatuendi kwa tiketi ya uchungaji, hatuendi kwa tiketi ya mama mchungaji, hatuendi kwa tiketi ya mama askofu, hatuendi kwa tiketi ya yeyote. Tunakwenda na utakatifu, tunakwenda na utakatifu, tunakwenda na utakatifu. Randori ya Masaika, mwanamke tunza vazi lako. Wakati wa kucheza umekwisha, wakati wa kuchafua umekwisha. Sasa ni wakati wa kutunza vazi letu. Jamani, haleluya. Mbinguni sio mbali, mbinguni ni karibu. Kufumba na kufumbua, utakuwa umekwisha kusimama mbele za mhukumu mwenye haki. Zile mbingu zingekuwa za wanadamu, wanadamu wangetuingiza tu, kwa sababu wanadamu wanatufahamu. Lakini zile ni mbingu za Mungu mwenye haki, asiye na upendeleo, haangalii sura, haangalii chochote. Yeye ni mwenye haki na atasimama kwa ile haki yake. Tunza vazi lako. Mgeukie jirani yako, mwambie safisha vazi lako. Biblia anasema mtakatifu na aendelee kutakaswa. Wewe ni mtu wa Mungu, endelea kutakaswa. Bwana anakupenda na Bwana anakuwazia mema. Sisi kama wazazi huwa tunaweka mbali vitu vya hatari kwa watoto wetu. Tunaweka dawa, tena kuna dawa zimeandikwa weka mbali na watoto. Tunaweka mbali moto na watoto wetu. Tunaweka mbali sumu za panya, sio za vitu gani, mbali na watoto wetu. Kwa nini?
ili wasipate madhara. Biblia anasema wekeni mbali uovu wote, wekeni mbali hasira, wekeni mbali mambo yasiyofaa. Na kutia moyo mwanamke, weka mbali. Kuweka mbali kuna gharama, lazima ukubali kuilipa hiyo gharama. Weka mbali. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Kama nilivyosema, umekuwa na maisha ambayo hayazalishi furaha kwa wenzako. Mwanamke unayenisikiliza, umekuwa na maisha yasiyozalisha furaha kwa wenzako. Wewe ukikaa tu hapo unasababisha maumivu kwa wengine, mpaka watu wanakukimbia, hawatamani kukaa karibu na wewe. Huzalishi furaha. Weka mbali hiyo hali ya kutokuzalisha furaha kwa wengine. Kila anayekuona akufurahie. Wewe ni mwanamke mzalisha furaha. Sema amina. Usiwe mzalisha majungu, usiwe mzalisha fitina, usiwe mzalisha faraka, usiwe chanzo cha migogoro. Wewe ni mzalisha furaha. Sema amen. Kama vile tunavyoweka mbali mambo yasiyofaa kwa watoto wetu ili asilete madhara, Mungu wetu anataka tuweke mbali mambo yatakayotuchafua. Weka mbali. Sema amen. Sema amina, mwanamke mwenzangu. Sasa kwa nini tuweke mbali? Ziko sababu nyingi za sisi kuweka mbali. Usipoweka mbali hasira, kwa kawaida hasira huwa inazalisha uchungu. Hasira huwa inazalisha maumivu. Hasira huwa inaondoa furaha. Mungu atusaidie. Weka mbali hasira. Ukimkasirikia mtu utakuwa na uchungu naye. Ukimkasirikia mtu utakuwa na maumivu naye. Neno la Mungu linasema tuweke mbali. Sema amina. Sasa neno hili weka mbali au yawekeni mbali linahitaji uwe na bidii. Hapa naomba unisikilize vizuri. Linahitaji uwe na bidii. Vipo vitu katika maisha vinahitaji bidii. Kuna vitu ambavyo unaweza ukatumia nguvu ya ziada katika kuviweka mbali ili visije vikakuchafua. Nikizungumzia vitu maana nazungumzia mambo yasiyofaa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kuna wakati tunatumia nguvu ya ziada, na Mungu ametupa Roho wake Mtakatifu kutusaidia sisi. Hatuna nguvu za kibinadamu, lakini nguvu zetu zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Wakati fulani niliwahi kuwekwa kikao nikiwa mama mchungaji. Nisikilize vizuri, nataka nikwambie kuna wakati utatumia nguvu ya ziada. Nikawekwa kikao, nikaambiwa, mama mchungaji, hebu eleza vizuri. Niliambiwa niongoze maombi. Kwa hiyo mimi nikaongoza maombi sawa na Roho alivyoniambia. Nikawaambia tunaanza na utakaso, kitabu cha Ayubu. Sisi wanawake lazima tutubu. Mpaka hapo kuna kosa? Tutubu kwa ajili yetu wenyewe, tutubu kwa ajili ya watoto wetu, na tutubu kwa ajili ya waume zetu. Mpaka hapo kuna kosa? Nikaongoza wale wanawake maombi. Akatokea mwanamke mmoja kati yao. Akasema, akamwambia mwenzake, hivi wewe umemuelewa mama mchungaji alikuwa anamaanisha nini? Umemuelewa wewe? Mwenzake akasema, hey, hata mimi sijamuelewa. Lazima atuambie kwa nini amesema tutubu sisi. Nikawekwa kikao mimi na mzee wangu wa kanisa, sijui kama yuko hapa, nitafurahi kama akiwepo. Mama George yupo, lakini angekuwepo ningefurahi sana. Tukawekwa kitimoto. Maana mimi nilikuwa muongoza maombi namba 1, mwenzangu muongoza maombi namba 2. Mama mchungaji, nikawekwa kitimoto. Wewe hujapokelewa tu mkoba unakasirika. Hayo ni mambo madogo mama mchungaji. Haleluya. Hujasalimiwa kwa kupigwa magoti unakasirika. Hicho ni kitu kidogo sana. Mimi nikawekwa kitimoto na waambiwa eleza. Machozi yakanitoka. Huzuni ikanipata. Mmoja akasema hata msichana wangu wa kazi nikimuuliza huwa anatangulia kulia ili kujitetea.
Nikatulia. Jamani, haleluya. Nikalia sana. Unajua moyo huwa unaongea kuliko mdomo, si ndio eh? Nikaanza kuwaza, utu wakali unataka kunyanyuka hivi. Wewe si unajua kuongea, utamshinda mgoni kuongea wewe? Mimi kwa asili ni Mkisi. Wakisi tunatoka Ziwa Nyasa, tunaongea kama cherehani. Yaani unazaliwa na certificate ya kuongea unayo mkononi. Kwa hiyo nikitaka kuongea hamna wa kunishinda kuongea. Lakini Bwana wa matengenezo ameshakaa ndani. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ni sauti linaniambia si useme, lakini sauti nyingine inaniambia tulia dogo, hamna kuongea hapa. Mtuhumiwa namba 2 mzee wangu wa kanisa Mnyarukolo, vikataka kuruka. Nikamwambia tulia dadangu, unaniona mimi nimetulia na wewe tulia hivyo hivyo. Akasema mimi sio mama mchungaji. Huwa nilitamani kwamba angekuwepo hapa wewe ananisikia ninaposema. Hata hivyo anajua ushuhuda huu. Akasema mama mchungaji mimi siwezi. Nikamwambia tulia. Tukatulia, tukatulia, tukawa wadogo kama pilitoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Bwana Yesu uliniokoa. Nikamwambia Bwana Yesu umenitoa mbali. Unisaidie nisimwambie mchungaji mambo haya. Huyu mchungaji ni mchungaji wangu, lakini pia ni mchungaji wa watu hao. Nisaidie nisimchafue. Wanawake wangapi mmechafua waume zenu hapa? Unashangaa mchungaji alikuwa anapenda washirika wake, ghafla mchungaji ameacha kupenda washirika wake. Mwanamke wewe, mwambie jirani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikanyamaza na kufa na Roho wangu Mtakatifu ananisaidia. Nikasema sitafungua kinywa kumwambia huyu baba. Nikimwambia nitamuharibu, nitaharibu mtazamo wake juu ya wale watu. Wale ni washirika wake, lazima wachunge, lazima waongoze, wamuone Mungu. Lakini na mimi Mungu nisaidie nipone. Siku moja nikiwa nasonga ugali pale nyumbani, Roho Mtakatifu akaja kwangu kwa nguvu, maana moyo unawaka, moyo una maumivu. Nikaipua ugali, nikaenda chumbani nikaomba, nikanena kwa lugha, ule mzigo ukaisha, nikasamehe kabisa. Yule mama baada ya miaka miwili akaja kuniomba msamaha. Akasema, mama mchungaji, nimetambua kwamba nilikukosea, naomba unisamehe mama yangu, ninakupenda. Tukakumbatiana, tukamshukuru Mungu pamoja. Muulize jirani yako, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungesema sio mimi niliyeitwa, ni baba mchungaji, sasa atanitambua na mimi. Alafu unampiga za jicho, unapita naye kushoto. Mungu ndiye mpiganaji wa vita vyetu. Sema amen. Hasira ni kitu kibaya. Hasira inachafua. Nimesema hasira inazalisha kinyongo. Na kinyongo ni ile hasira inayodumu ndani kwa muda mrefu. Kinyongo ni ile hasira inayodumu ndani kwa muda mrefu. Inaweza kuwa wiki, inaweza kuwa mwezi, inaweza kuwa mwaka, na inamfanya mtu huyo asimfurahie huyo mtu kabisa. Anakuwa na uchungu naye, anakuwa na maumivu naye. Mungu atuokoe na hasira. Tuko pamoja watakatifu. Uchungu ni ile hali ya maumivu ya moyoni juu ya mtu aliyekukosea, ambayo inapelekea hali ya kushindwa kuonyesha upendo juu ya mtu huyu na kushindwa kumsamehe kabisa. Narudia, uchungu ni ile hali ya maumivu ya moyoni juu ya mtu aliyekukosea ambayo inapelekea hali ya kushindwa kuonyesha upendo juu ya mtu huyo au kushindwa kusamehe kabisa. Mungu atuponye. Kama hujaandika nitatoa kopi, nitakupa karatasi, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa nimechapa naweza nikatoa kopi nikawagawia viongozi, alafu mtapata kwa viongozi. Kisasi huwa kinatengenezwa na kinyongo. Kisasi huwa kinatengenezwa na kinyongo. Ni matokeo ya kinyongo. Sasa Mungu atusaidie.
Walokole wengi wanawake tuna visasi. Tuna visasi. Ni kweli tumeacha yote makubwa makubwa. Mimi nilikuwa kwenye dini fulani, naomba nisiseme kwa manufaa ya umma. Kule kwenye dhehebu langu nilifundishwa kuna dhambi kubwa, dhambi ndogo na mizizi ya dhambi. Lakini huku baada ya kumwamini Yesu, Biblia inasema dhambi zote ni sawa mbele za Mungu. Kinyongo kitawapeleka watu wengi jehanamu. Roho za visasi zitawapeleka watu wengi jehanamu. Linda vazi lako. Sema amen. Sema tena amen. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Sasa kwa wakati wako utasoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 23. Na katika andiko hili tutaona mambo mengi yanayosemwa kama matokeo ya haya mambo ambayo nimeyataja huko nyuma. Lakini pia utafiti unaonyesha wanawake wengi wanaoingiliwa na mapepo, wakati wakiombewa, mapepo huwa yanapata nafasi kwao kutokana na zile hali za uchungu au maumivu ya ndani. Lakini pia utafiti unaonyesha uchungu huwa unasababisha magonjwa mengi, si ndio? Yanasababisha magonjwa mengi. Yesu amekuja kwetu na amemwacha Roho Mtakatifu atuchukulie mizigo yetu. Sasa kwa kifupi naomba nielezee sasa namna ya kushughulika na hasira na ghadhabu. Nani hana hasira hapa? Nyoshe mkono hivi. Yeye hana hasira, amepona kwenye hilo eneo. Nyosha kabisa mkono hivi. Hongera sana mwenzetu. Hongera sana. Sasa hapa tutakwenda kujifunza namna ya kushughulikia hasira na ghadhabu. Jambo la kwanza, jinsi ya kushughulikia hasira na ghadhabu. Jambo la kwanza, jifunze kusikiliza ili uweze kupona na jambo hili la hasira na ghadhabu. Jifunze kusikiliza. Wengi tuna udhaifu wa kutokusikiliza, lakini njia bora ya kushughulikia hasira na ghadhabu ni kujizoeza kusikiliza. Utasikiliza Mungu anakuambia nini. Utasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ikikupa maelekezo juu ya jambo ambalo yamkini ungehamaki kwa haraka, lakini ukisikiliza ndani, Roho Mtakatifu atakupa maelekezo. Jifunze kusikiliza. Usipokuwa na tabia ya kusikiliza, utaangukia kwenye dhambi hii ya kuwa na hasira na ghadhabu. Lakini jambo la pili, si rahisi sana kumsikiliza mtu anapoongea, yule aliyekukwaza au anayekukwaza, sio rahisi kumsikiliza. Mara nyingi huwa tunataka amalize au mkatize, lakini ni rahisi sana kumsikiliza mtu aliyekukwaza, yule unayempenda. Hapa niweke vizuri, mimi ni rahisi sana kumsikiliza Mama Munisi kwa sababu Mama Munisi ni dada yangu, hata akinikwaza. Kwa hiyo akianza kujieleza kwangu mimi ni rahisi kumsikiliza kwa sababu ananipenda. Lakini kama Betina hanipendi, itakuwa vigumu kumsikiliza Betina. Sitampa nafasi ya kumsikiliza kwa sababu simpendi na yeye hanipendi. Unaiona hiyo tofauti? Kwa hiyo ili uweze kushughulikia hasira na ghadhabu ndani yako, lazima ujifunze kusikiliza. Kwanza umsikilize muhusika, lakini pia umsikilize Roho Mtakatifu ndani yako. Hata kama huyo anayejieleza hakupendi, lakini mpe nafasi ya kumsikiliza. Biblia inasema tukiwapenda wanaotupenda tunapata thawabu gani? Biblia inasema wapendeni adui zenu, tena waombeeni kwa Baba wale wanaowaudhi. Sio rahisi kumpenda mtu asiyekupenda. Inahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, inahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu. Wewe mtu unipendi, sili kwako, siishi kwako, unanikwaza kibinadamu, sio rahisi. Hunisaidii chochote, wala sikusaidii chochote.
Tumekutana ukubwani, tutaachana ukubwani. Kwa hiyo ni rahisi kumpiga teke mtu na kumwacha kama alivyo. Lakini sheria ya Mungu inatutaka tugeuke na kumpenda adui yetu, kumpa nafasi. Sema amen. Yamkini huyu atamuona Mungu kupitia mimi. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kusikiliza. Lakini jambo jingine la tatu, usiwe mwepesi wa kukasirika. Yaani kuna watu hasira zinakaa sentimita chache kutoka walipo. Usiwe mwepesi wa kukasirika. Mpaka watoto wako wanakujua kwamba wewe ni mtu unayekasirika karibu sana. Usiwe mwepesi wa kukasirika, utalichafua vazi lako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mambo haya kwa sababu ninajua tumeacha yale tunayofikiri ni makubwa, lakini haya mambo mengine tumeyaruhusu yakala viroho vyetu na kuchafua maisha yetu. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni changamoto sana kuweka mbali ubaya wa mtu anayekutendea mabaya. Ni changamoto, lakini iko neema ya Mungu ya kutosha kutusaidia. Sema amen. Jifunze kusimama na neno la Mungu linalosema wekeni mbali uovu wote. Kama tulivyosoma katika Wakolosai, weka mbali. Jifunze kuweka mbali. Lipa gharama ya kuweka mbali. Sema amen. Sasa ninapokwenda kumalizia, naomba niseme hivi. Mungu amekupanda wewe mwanamke kwenye familia yako ili ulete mabadiliko makubwa katika ile familia. Nimechapa, nina mambo mengi humu unaweza kwenda kuyatoa kopi yakakusaidia. Nimeruka mengi, unajua wainjilisti wakati mwingine hatufatagi fatagi haya. Kwa hiyo haya utakwenda kuyakuta, nitawapa viongozi watatoa kopi, mtapata kwa viongozi wenu wa sehemu. Naomba nimalizie kwa kusema hivi. Mungu amekuweka kwenye familia hiyo, anajua namna atakavyokusaidia. Wewe haupo kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Na kutia moyo katikati ya familia, katikati ya watu wasiokupenda, katikati ya watu wanaokuchukia, tunza vazi lako. Kuna wengine bado hamjajaliwa kupata watoto, familia nzima inakuchukia, wewe tunza vazi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majina mengi umepewa, mengine unayajua, mengine hujayajua. Na kutia moyo, tunza vazi lako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uamsho uje, kama ambavyo tunasema hii ni miaka 13 ya moto wa uamsho, lazima tukubali kutunza vazi letu. Unajua uamsho hauji kwa kusema tu miaka 13 moto, tunaona Bwana na nguvu zake. Hapo tu hapatoshi. Hapatoshi. Uamsho unatutaka sisi kuchukua hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uamsho ni kurudi kwenye asili yetu, ni kurudi mahali Mungu ametuweka. Mimi nakumbuka miaka ile nilipompokea Yesu, nimeokoka mwaka 88 mwezi wa 4. Nakumbuka nilikuwa nasali Njombe mjini kwa mchungaji wangu alikuwa anaitwa Danda miaka hiyo. Nakumbuka walikuwa wakiingia watu, hakuna mwenye mapepo atakayekaa kwenye kusanyiko la watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wacha Mungu. Hakuna mwenye dhambi atakaa kabla Roho hajasema. Lazima Roho atashuka, atasema jitakaseni. Lakini leo mpaka wenye dhambi nao wanaimba kwaya. Lakini leo mpaka wenye dhambi wanaimba praise team. Kumekuwa na ukimya. Na wanawake wenzangu, inawezekana kama tukiamua kutunza vazi, Roho atashuka, Roho atasema, tutarudi kwenye viwango, tutarudi mahali Mungu anataka, moto utawaka. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu mashetani yanajua kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Siku moja nilikuwa na binti yangu na kwenda Kariakoo. Tumefika Kariakoo mtaa wa Kongo, tukaingia kwenye duka fulani na kwenda kufanya shopping. Nilikuwa nasafiri. Yule mwenye duka alikuwa na wateja wengi pale dukani, akawaacha wateja wake, akasema karibu mtumishi wa Mungu, simjui anijui. Akanipa kiti dukani Kariakoo, nikakalia kiti, nimeshangaa. Nikamuuliza, umejuaje kama mimi ni mtumishi wa Mungu? Akaniambia, sura yako, muonekano wako unaonyesha wewe ni mtumishi wa Mungu.
Akaniambia sikujui, unijui. Nikamwambia wewe unasali wapi? Akaniambia mimi ni mkarismatiki. Haleluya. Yaani nakwambia siku nisikia raha. Akaniambia viatu 40,000 hakuna kulialia. Nikamwambia 40 hizi hapa, chukua nipe viatu. Mbingu zimejitambulisha, naanzaje kulialia Bwana wewe? Jamani, haleluya. Tunza vazi lako, tunza vazi lako. Wengine mnalala kushoto, mnaamkia kulia, wachawi wanawachezea na kuita kwa jina la Bwana. Tunza vazi lako. Sema amen. Siku nyingine natembea kutoka kwetu Mwanalugali na kwenda maili moja. Na kawaida kutembea sigeuki nyuma, mvivu wa kugeuka nyuma. Niko hivi natembea, afu nahisi kuna mtu anakuja nyuma yangu, nampisha njia hivi, nikimpisha na yeye ananipisha mgongoni, anasimama. Nikasema nisi nikakabwa hapa. Nageuka nyuma, mbaba mrefu akaniambia Bwana Yesu asifiwe. Nikajua ananikejeli, si wanajua mimi ni mhubiri wa Injili. Nikaitikia amina. Akaniambia mama, unijui na mimi sikujui, mimi ninasali EAGT Mwananyamala, lakini unavyotembea nimeona wewe ni mtu uliyeokoka. Jamani, haleluya. Sio zile hatua, sio miondoko, ni uwepo wa Baba, uwepo wa Baba. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Mwanamke, tamani uwepo wa Baba kwenye maisha yako. Tunza vazi lako. Sisi wanawake ni mahodari wa kutunza miili yetu, ni mahodari wa kutunza vitu vya mwilini. Unakwenda kwenye kioo, unachukua muda mrefu. Hata mimi hapa nimeshaenda mara mbili mbili. Nachukua muda mrefu, napoteza dakika. Ukitaka nguo ya kuvaa unatoa hii unapeleka hii, yani hivyo tu. Tunatunza nyumba zetu, tunatumia muda kutunza watoto, tunatumia muda kutunza mazingira, tunatunza vitu visivyo na maana, lakini kipaumbele cha Mungu ni mioyo yetu. Mwanamke, tunza moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Linda moyo wako, usiruhusu moyo wako uchafuliwe na chochote. Akija mtu kukusengenyesha, kataa, kataa, kataa. Hata kama awe nani, hana mbingu, ni mtu tu, kataa. Hivyo usiosema amina ndo manake ni ndio una degree na masters za kusengenya. Wote tuseme amina. Akija mtu kukupigisha stori za umbea umbea, kataa. Wewe sio wa duniani, wewe ni wa mbingu, na watu wa mbingu wana tabia za kimbingu. Watu wa mbingu wamejaa wema, wana huruma, wana upendo, wana amani, wana furaha, hawana mioyo miwili miwili, wana nia moja inayomfanania Kristo. Tuko pamoja watakatifu. Ya Roho Mtakatifu, utunze vazi lako. Sasa inategemea na kiwango cha ujazo ulicho nacho. Kuna wengine kwenye viwiko vya miguu, kuna wengine kwenye magoti, kuna wengine kwenye viuno, kuna wengine kwenye mto usioweza kuvukika. Mimi natamani ule mto usioweza kuvukika. Mimi najua kidogo kuogelea. Nimetoka ziwani, kwa hiyo najua kupiga mbizi kidogo. Kwa hiyo unajua unazama, unatokelezea pale. Ule mto usiovukika ni raha, ni raha. Nataka nikuambie ni raha. Hivi unaelewa mwanamke? Ukifika hapo, hata usiposuka sio issue. Hata usipovaa gauni nzuri sio issue. Hata ukila ugali na mlenda sio issue. Hivi tulivyokutana, kwani utajua kwamba jana mtu alikula pilau? Sio issue, ni vitu vidogo sana. Mto usioweza kuvukika. Mwanamke, jaa roho kiwango hicho ili uweze kutunza vazi lako. Naomba tusimame. Natamani tuombe. Tuna majina makubwa makubwa na watu wametupigia makofi sana, wakafikiri sisi ni watu wa Mungu, lakini kuna mahali tumechafua mavazi yetu. Kuna mahali tumepishana na Mungu mwenye haki. Kuna mahali tumeacha njia. Tuna majina yaliyo hai lakini tumekufa.
Na Biblia inasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, tumepanda ngano lakini tumekuta yule mwovu kaja kapanda magugu, turuhusu Yesu tukayatoe magugu. Yesu akasema, yaacheni magugu na ngano vikue pamoja. Shauku ya moyo wangu kama kiongozi wenu, sisi wote tuwe ngano kule shambani, tuwe yale mazao yaliyo bora shambani. Mungu akusaidie. Mchana wa leo nataka niombe na mtu. We unayajua maisha yako, unazijua njia zako, unajua mwenendo wako. Na ashukuriwe Mungu wa Israeli anayejua siri za mioyo ya wanadamu. Mungu anajua. Niombe kila mmoja afunike macho yake, kila mmoja aliyoko ndani, kasoro wapiga picha peke yao, lakini kila mwenye mwili funika macho yako. Tumekuja kwenye chumba cha operation. Mungu anatutengeneza, anataka vyombo vilivyo safi, anataka vyombo kwa ajili ya kuvitumia, na chombo hicho ni wewe. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea na kutusafisha na udhalimu wote. Kama unahitaji neema ya Mungu, weka mikono yako miwili juu. Hiyo ni ishara tu ya kusalenda na kumwambia Mungu, sijiwezi, na kuhitaji tena Bwana, ninakuhitaji, niko hapa, ninalifua vazi langu, niko tayari Yesu kwa ajili ya ujio wako. Weka mikono yako miwili juu, na mimi nitakuwa nakuombea neema, ninakuombea baraka, ninakuombea Bwana kufinyange upya, ninakuombea Bwana akufanye upya. Hata mimi ninajiombea, sijizanii kwamba nimefika. Kiburi kinaweza kikanifikirisha kwamba nimefika, kiburi, lakini sijafika. Ninaukaza mwendo ili niifikie mede ya thawabu. Hata mimi ninakimbiza, namwambia Bwana, umenisaidia jana, naomba unisamee na leo. Umenisaidia leo, naomba unisaidie na kesho. Umenisaidia kesho, nisaidie na siku inayofuata. Rakashekenteriamaka randoriamaka irabosa. Baba, hawa ndio wale wanawake wa jimbo la Pwani Magharibi, hawa ndio wale wanawake uliwaokoa kwa gharama kubwa, kwa gharama ya kifo chako Yesu. Uliwafia msalabani, uliwanunua kwa gharama. Yesu ulipata aibu, Yesu uliteseka, Yesu ulipata fedhea, uligongomelea, ukavalishwa taji ya miiba, ukafa kifo cha aibu Yesu, kwa ajili yangu mimi, ili unipate mimi Yesu, ili uniokoe Bwana, ili unisamehe dhambi, ili uniingize kwenye ufalme wako. Ndiyo maana neno lako linasema wewe umetuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza, umetuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako Yesu. Katika wewe Yesu tunao msamaha wa dhambi. Baba, asante, umetulipia deni, umetulipia deni. Ile hati ya mashtaka imefutwa, ile hati ya mashtaka imefutwa. Bwana, umenifutia hati ya mashtaka, umenifutia Bwana. Ilikuwa nihukumiwe, ilikuwa nipate aibu, ilikuwa nipate fedhea, lakini Bwana umeiondoa, lakini Bwana umeifuta. Randarababasaka randoria makarabo, wasamehe wanawake hawa, warehemu wanawake hawa, ondoa yasiyofaa, ondoa yasiyofaa, ondoa yasiyofaa. Baba, hata mkulima anapokwenda shambani, anapoangalia shamba lake, anaondoa yasiyofaa, anayatupa nje. Baba, tuko tayari, tuko tayari Bwana, yaondoe yaliyo machukizo, yaondoe yaliyo maovu, yaondoe yasiyofaa. Bwana, Bwana, yaondoe Baba, ondoa kwenye mioyo yetu, ondoa mioyoni mwetu, ondoa maishani mwetu masengenyo, ondoa uongo, ondoa fitina, ondoa faraka, ondoa uzushi, ondoa Baba, yaondoe, utufanye upya, tutengeneze. Bwana, Bwana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, kaa ndani yetu, tusaidie. Orakasheke rendoriamaka, wanaotuumiza, wanaotukwaza Baba wataendelea kuwepo, lakini tunaiomba neema, tunaiomba neema yako, tunaiomba neema yako. Ni neema yako tu Baba, maadui hawataondoka, vita havitakoma. Tunaomba msaada wako, tunaiomba neema yako. Rakandaramaka randoriamaka yentoriamaka. Huyu mwanamke Bwana, huyu mwanamke Bwana, nafsi yake ni ya thamani, moyo wake ni wa thamani, anakutaka Bwana. Simama naye, msaidie, mpe neema yako tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tumechafua mavazi yetu kwa muda mrefu, tumeyafanya mavazi yetu kuwa machafu, mioyo yetu imechafuka, lakini leo Bwana tunaomba utusamehe. Tunaanza upya, tunaanza upya, tunaanza upya, tunaanza upya Yesu, tunaanza upya Bwana, tunaanza upya Bwana. Nisaidie mimi Agnes, ninaanza upya Yesu, nisaidie Baba, ninaanza upya leo. Rakasheketeriabosa rendoria makarabosa rikandoria maka rakasheketeriabasa. Tusaidie Yesu katikati ya ghadhabu. Mungu wetu, kumbuka rehema, turehemu Pwani Magharibi, wanawake wa Pwani Magharibi. Baba, achilia rehema, achilia msaada, achilia neema Bwana, turehemu Bwana. Tunaanza upya, tunaanza upya, tunakukubali ukae ndani yetu, utuongoze na kutusaidia Yesu. Tukiwa katika hali ya maombi, kama kuna mwanamke anasema nataka nimrudie Mungu, nataka nirudi mahali Mungu aliniweka, nataka nirudi mahali Mungu amenipanda. Biblia inasema jichunguze. Baada ya kujichunguza, kama unahitaji Mungu, njoo tuombe pamoja. Mungu yupo. Wanawake wenzangu, Mungu yupo. Na Mungu anasikia, lakini anasikia wenye haki. Mungu anatembea na wenye haki. Madaktari walinipima wakasema nina uvimbe, natakiwa nifanyiwe operation uvimbe utoke. Lakini nikarudi kwa Bwana nikamwambia Bwana, unaweza kuondoa takataka tumboni. Bwana akaondoa, na leo ni mzima. Wenye haki, Mungu anashuka kwa wenye haki. Mungu anashuka kwa wenye haki, anajibu maombi ya wenye haki, anatembea na wenye haki, anakaa na wenye haki. Mwaka jana ilikuwa nifanyiwe operation ya mgongo, madaktari wakasema natakiwa niende India, lakini msalaba wetu ni zaidi ya India. Yesu akaniponya kwa muujiza. Ili Mungu aonekane kwako, lazima uwe mwenye haki mbele zake. Wewe unasema namtaka Bwana kwa upya, njoo mbele. Na hakuna mtu atakuwekea mikono, mara kila mmoja anahitaji kujiombea mwenyewe. Yesu anawaambia wanawake, msinililie mimi, jililieni wenyewe na nafsi zenu. Ni wakati wa kila mmoja kuingia na kuililia nafsi yake. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana naanza upya. Mwambie Bwana nitengeneze, maana Bwana amekukubali tena. Raka shekenteriamaka. Wanawake hawa wamenyenyekea Bwana. Wanawake hawa wamepomoka mbele zako e Mungu. Wanakuhitaji tena Bwana. Yatengeneze maisha yao ya ndani. Safisha Bwana, ondoa yasiyofaa kwenye maisha yao. Uwape mpenyo wa kimbingu.
Katika jina la Yesu. Bwana, takasa mioyo yao. Bwana, samehe dhambi zao. Bwana, ondoa uovu wao. Fanya upya kama upya ulionao Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, wapatanishe na mbingu mchana wa leo. Waione neema yako, wauone utukufu wako. Yesu, wasamehe kama kuna neno ambalo limewatenganisha na wewe Bwana, ninaomba uwasamehe Yesu. Ondoa kikwazo na kizuizi hicho, uwape neema watu hawa, uwape neema watu hawa, uwape neema watu hawa. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayesamehe na ni Mungu unayefanya upya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa Israeli, asante Mungu mwema, asante Mungu mkuu, asante Mungu unayeshika agano na rehema. Ninalibariki jina lako Yesu. Ninakutukuza mwamba wa wokovu wangu. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.